الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، هل تصور أحدكم يوما أن رجلا يتبسم في وجوه الناس ويكرم ضيفه ويصل رحمه ويحسن إلى جيرانه، ثم يكون مع ذلك من أسوأ الناس خلقا عند الله؟
Enyi
Islam, je, ameshasawirisha mmoja wenu ya kuwa iwe kuna mtu mtu mwenye kutabasamu mbele za watu, lakini pia anakirimu jirani zake, anakirimu wageni wake, anaunganisha kizazi, lakini awe mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anahesabika ya kuwa ni mtu ambaye ana tabia mbovu.
ni
Wa hal yuqal an yakuna al-mar'u alyanu an-nasi janiban wa a'dhabahum hadithan wa ab'adahum 'anil ghibati wan namima, thumma la yakunu 'inda Allahi min ahli husni al-khuluq? Je, inaingia akilini iwe mtu ni mpole zaidi kwa watu kwenye mazungumzo yake, akizungumza maneno laini, lakini pia ana maneno matamu yenye kuvutia, amekaa mbali, si msengenyaji, lakini pia si mfitinishaji, lakini huyo huyo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aihesabike ya kwamba yeye hana tabia mzuri. Waman alladhi yamliku an yuhaddida haqiqata husni al-khuluq? Sasa ni yupi ambaye anaweza kutuwekea ya kuwa ni yupi mwenye tabia mzuri, akatuelezea, kutufafanulia vizuri ni ipi tabia mzuri ya uhakika, au huwa ma tastahsinuhu al-uqul? Je, tabia mzuri ni ile ambayo akili za watu wanaipendekeza na kuiona kwamba ndiyo mzuri, watadawaluhu al-alsun, lakini pia je, tabia mzuri ni ile ambayo inaenezwa na ndimi za watu, wayuthni alayhi nas? Je, tabia mzuri ni ile ambayo watu wanaisifia, am huwa ma bayanahu rabbul alamin? Au tabia mzuri ni ile ambayo imebadilishwa na Mola mlezi wa viumbe wote Allah Subhanahu wa Ta'ala, wajaa bihi sayyidul mursalin sallallahu alayhi wasallam, Na tabia njema je ni ile aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam?
Innal jawaba an hadhihi al-as'ila
yakshifu lana anna kathiran min al-mafahim allati istaqarrat fi al-adhan tahtaju ila at-tasihih. Jibu la haya maswali linatufichulia sisi ya kuwa fahamu na fikra za watu wengi zinahitajia kusahihishwa, kuwekwa sawa kuhusiana na jambo la tabia njema. Wa anna husna al-khuluq fi mizan al-islam awsa wa a'zamu min as-surati allati i'tadaha kathirun min an-nas. Waislamu wafahamu ya kuwa tabia njema katika mizani ya Uislamu ni kitu kipana sana, tofauti na vile watu wanavyosawirisha na kuweka picha kuhusiana na jambo la tabia njema. Qala al-Imam Ibn Sirin rahimahullah, kanu yata'allamuna al-hadiya kama yata'allamuna al-ilm. Wale wema waliotangulia walikuwa wakisoma mwongozo mwema, tabia njema, sawa sawa na vile ambavyo wanasoma elimu. وقال الإمام حسن البصري رحمه الله: إن كان الرجل لا يخرج في أدب فيكسبه السنين. Ilikuwa mtu akitoka kusafiri kuenda kuchuma adabu na kusoma adabu miaka mingi, thumma sinin, kisha tena akienda kusoma miaka mingi sana ili afahamu jambo la tabia njema. Enyi Islam, laqad hasara kathirun minan nas husna al-khuluq fi husni al-muamala ma'a al-khalq. Watu wengi wameifunga tabia njema ya kuwa maana ya tabia njema ni kuishi na watu vizuri. Watu wengi fikra zao ziko hapo kwamba tabia njema ni kuishi na watu vizuri peke yake. Wa hadha juz'un min husni al-khuluq, na hiyo ni sehemu ndogo, ni sehemu ndogo sana ya kuhusiana na jambo la tabia njema. Lakinahu laysa kulluhu, lakini kule kuishi na watu vizuri, ikawa mtu anacheka na watu, asalimiana na watu vizuri, hiyo haitoshi kuwa ni tabia njema yenye kutoshea. Fa inna awwala husni al-khuluq wa a'zamuhu huwa husnul khuluq ma Allah ta'ala. Kwani enyi Waislamu, tabia mzuri ya kwanza ambayo Muislamu anatakiwa awe nayo kabla ile ya kuwa nayo na watu wenzake, mwanzo awe na tabia mzuri na Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kwanza anayetendewa tabia mzuri ni Allah subhanahu wa ta'ala, na kutendewa tabia hizo nzuri bitahqiqi tauhidihi subhanahu wa ta'ala, ni kwa mtu kuhakikisha tauhid ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa yeye anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, anampwekesha Allah katika mambo yote, Allah peke yake. Wal ikhlasu lahu, lakini pia ibada zake yomtakasia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wa ta'dhim amrihi wa nahyihi, lakini pia anaadhimisha maamrisho Allah subhanahu wa ta'ala na makatazo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo ndiyo atakuwa ameanza sehemu nzuri na jambo la tabia njema, lakini pia wattibai rasulihi sallallahu alayhi wasallam, na yule ambaye yomfuata mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo baada ya mtu kumtendea tabia njema Allah subhanahu wa ta'ala, anayefuatia baada ya hapo ni mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha baada ya hapo ndiyo sasa zitakuja tabia njema na watu na wazazi na wengineo. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Quran, wa'budu Allah wala tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. Muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala.
Hii ni haki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo viumbe wanatakiwa kuitekeleza, kumwabudu Allah. Hilo ndilo ambalo watu wameumbiwa, jambo la kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wewe ikiwa unamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala vile inavyotakiwa, wewe ndiyo wa kwanza ambaye umetenda tabia njema, na tabia njema yako hiyo umemtendea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umeanza mwanzo na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala tushiriku bihi shay'a, na kisha haujamshirikisha Allah na chochote. Kisha baada ya hapo sasa ndio unawatendea wema wazazi na wengineo, wa bil walidaini ihsana, mpaka mwisho wa aya. Enyi waja wa Allah, wa idha alimna anna awwala husn al-khuluq huwa husn al-adab ma Allah ta'ala, alimna anna ahla ash-shirk was-sihr laysu min ahli husn al-khuluq. Ikiwa tumeshafahamu ya kuwa tabia njema ni kumtendea Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, basi kinyume chake tunafahamu ya kwamba tabia mbaya ya kwanza ni mtu kuwa mshirikina, kuwa kafiri, kuwa mchawi. Hiyo ndio tabia mbaya ya kwanza ambayo mtu ako nayo. Vipi wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku, anakulisha, kisha waenda kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, waenda kuabudu wengine ambao sio Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tunafahamu ya kwamba ushirikina ndiyo dhulma kubwa. Luqman, wa idh qala Luqman libnihi ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun adhim. Pindi Luqman alipomwambia mwanawe, ewe mwanangu, usimshirikishe Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani shirki ni dhulma kubwa kabisa. Kwa hivyo ushirikina sio tabia nzuri, ni tabia mbaya. Sasa umpate Muislamu yadai kwamba yeye ni Muislamu, lakini ana ushirikina, yaenda kwa waganga, ana mambo ya kichawi. Hili ni jambo ambalo haliko sawa. Huyu hata kama anaishi na watu vizuri, haisabiki kwamba yeye ana tabia nzuri, bali tabia zake ni mbaya, kwa kuwa yeye anamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia akona mambo ya kichawi, yaenda kwa wachawi. Huyu tabia zake sio nzuri, hata kama anaishi na watu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akilizungumzia jambo ovu la uchawi, asema walakinna shayatina kafaru, lakini mashaitani wamekufuru, yuallimuna an-nasa as-sihr, wanawafundisha watu uchawi. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, lakini pia amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ijtanibu as-sab'a al-mubiqat, jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza. Qalu ya Rasulullah, masahaba wakauliza, ewe Mtume Allah, wama hun, na ni yapi hayo madhambi saba yenye kuangamiza? Qal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ashirku billah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Dhambi hilo la kumshirikisha Allah, hilo ni dhambi ambalo yule mwenye nalo ana tabia mbaya, hata kama anaishi na watu vizuri, watu wanamuona, anawachekelea, pengine anasaidia watu, huyo tabia zake sio nzuri, kwa kuwa yeye anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wasihr, na uchawi. Na tukitaja uchawi, mambo ya uganga, ukuhani, kuangalilia, yote hayo yanaingia katika uchawi. Sasa wewe Muislamu unaidai kwamba wewe ni Muislamu, unaenda kuvaa hirizi, kisha unakuja nalo msikitini, wewe una tabia mbaya, unamkosea adabu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuvaa hirizi, kutumia mambo ya kichawi, kisha uje kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na mambo ambayo hayafai. Tabia yako wewe sio nzuri na Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi Islam, baada ya kuwa mtu na tabia mbaya, Na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kuwa na tabia mbaya na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tukifahamu ya kuwa Muislamu baada ya Allah anatakiwa kuwa na tabia njema na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na tabia njema ni kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini pia kufuata maamrisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, ikiwa nyinyi mnampenda Allah kweli, basi nifuateni, Allah subhanahu wa ta'ala atakupendeni. Hayo ni maamrisho ya kufuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini ikiwa mtu hatamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, badala yake atakuja na mambo ambayo yanaenda kinyume na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, huyo tabia yake ni mbaya. Kwa maelezo hayo, ahlul bid'ah laysu ahlu husnil khuluq, watu wa bid'a, watu wazushi, sio watu ambao wana tabia nzuri kisheria ya Kiislamu, wale ambao wanazua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama baadhi ya watu wanaweza kuwaona wanafanya ibadat, wanajikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini lile jambo la kumzulia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo ni tabia ambayo ni mbaya. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, yule mwenye kuzua katika dini yetu hii lolote, basi jambo hilo atarejeshewa mwenyewe. Waqal, lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi nyingine, kullu bid'atin dalalah, kila bid'a ni upotofu. Kwa hivyo upotofu ambao mtu huleta katika kuzua katika hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni tabia mbaya. Wa kaifa yahsunu khuluqu man asaa al-adab ma'a an-nabi sallallahu alayhi wasallam, vipi atakuwa na tabia nzuri yule ambaye anamkosea heshima Mtume sallallahu alayhi wasallam? Faman zama anna al-huda yunalu bighairi ma jaa bihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faqad asaa al-adab ma, yule ambaye atadai ya kwamba uongofu unawezekana kupatikana kwa yale ambayo hakuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtu akazusha mambo yake akayaleta katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyo anamkosea adabu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wataraka kamala hadihi ila ma ahdathahu an-nas, akawacha ukamilifu wa mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakuna mwenye shaka ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikamilisha dini, alikamilisha ujumbe aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wewe ukaacha dini iliyokamilika ukaenda kufuata ambayo watu wameazua, wewe una tabia mbaya. Kisha hao hao utasikia huambia ahlus sunnah wal jamaa ya kuwa ahlus sunnah wal jamaa hawana tabia nzuri. Wewe ambaye unavaa nguo ya kuburuta na unakejeli mtu ambaye anavaa nguo kisheria vile inavyotaka, wewe unamwambia wewe ana tabia mbaya. Wewe ambaye unakejeli ndevu za Mtume, unakejeli ndevu ambayo ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kufuga ndevu, kisha wewe unamwambia ahlus sunnah wal jamaa ya kuwa ana tabia mbaya. Wewe ndio kwanza ambaye unakosea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe ndio mwenye tabia mbaya wa kwanza kwa kuzusha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kukejeli sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Enyi waja wa Allah, baada an alimna anna husna al-khuluq يبدأ بحسن الأدب مع الله، ثم بحسن الأدب مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم يظهر أثر ذلك في معاملة الخلق. Baada ya kuwa tumefahamu ya kuwa tabia njema mwanzo Inatakiwa watu kuwa na heshima na adabu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya hapo watu wawe na heshima na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wakishakuwa na adabu na Allah, wakishakuwa na adabu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, itadhihiri athari ya adab na heshima katika kuamiliana na watu. Lakini ikiwa jambo halitakuwa hivyo, watu watalalamika kila siku, mbona watu tabia zao mbaya? Lakini ni kwa kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, watu kumshirikisha Allah, kufanya mambo mabaya, watu kumzulia mtume. Hayo yanatakiwa yatangulizwe, yarekebishwe, watu waache hayo, ndiyo kule kuamiliana na watu kutengenee, tabia za watu ziwe kama tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiishi na watu vizuri, akiamiliana na watu vizuri. Kwa hivyo tukishayafahamu hayo, tunafahamu kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kipi ambacho kinawaingiza watu peponi kwa wingi, faqal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwa taqwallah, ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wa husnul khuluq, na mtu kuwa na tabia njema. Waqala sallallahu alaihi wasallam, lakini pia akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna min ahabbikum ilayya, hakika wale ambao wanapendeza zaidi kwangu, wa akrabikum minni manzila, na wale ambao watakuwa na daraja karibu na mimi zaidi, yawmal qiyamati, siku ya kiyama, ahasinukum akhlaqa, ni wale ambao tabia zao ni nzuri, hao ndio watakuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wa kwanza ambao watakuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam ahlut tauhid, ni wale ambao wana tauhid, hawana mambo ya kishirikina, hawana mambo ya kiganga. Lakini pia almuttabi'una li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam haqqan, wale ambao wanamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kiukweli. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أقم السلام.